Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu tumefanikiwa kumkamata mtu anayeitwa George Ernest Masangya. Huyu ana umri wa miaka 35. Kazi yake ni mchungaji wa kanisa la TAG, yani Tanzania Assemblies of God, ambalo lipo eneo la Buhongwa, wilaya ya Nyamagana. Huyu amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtu mmoja ambaye anaitwa ya marehemu sasa ambaye anaitwa Majuto Mabula Saif. Huyo ana umri wa miaka 38 na mkazi wa mtaa wa Usagara. Awali tukio hilo lilivyotokea ni kwamba mauaji hayo yalitokea siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 katika mtaa wa Lugeye ambao upo katika kata ya Sangabuye wilayani Ilemela katika mkoa wa Mwanza, ambapo mtu mmoja ambaye anaitwa Majuto Mabula Saif aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Na baada ya tukio hilo mwili wake ulitelekezwa katika shamba la mahindi katika eneo hilo. Baada ya mauaji hayo, watuhumiwa waliohusika na katika tukio hilo walipora gari alilokuwa nalo marehemu ambalo ni gari lenye namba za usajili namba T 851 ECU. Hii ni aina ya Toyota Ractis, mali ya mtu mmoja ambaye anaitwa Betha Nikundiwe Yohana. Mali ya huyo Betha kwa sababu kadi ya gari ndivyo ilivyokuwa ikisoma. Na baada ya tukio hilo la mauaji waliweza kutoweka na hilo gari mahala ambapo kwa wakati huo hatukuweza kufahamu. Jeshi la Polisi baada ya kupokea taarifa hizo, ufuatiliaji wa kina uliweza kufanyika na hatimaye kuweza kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye anaitwa George Ernest Masangya. Amekamatwa akiwa amejificha huko Arusha, na alijificha ili kukwepa mkono wa sheria asiweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo akajificha huko, lakini ufuatiliaji wetu mkubwa uliofanywa na askari wa jeshi la polisi uliweza kumuibua huko alipokuwa. Pia katika tukio hilo tunawashikilia mtu ambaye anaitwa Mwaita Chacha Kangara. Huyu ana umri wa miaka 38, kazi yake ni fundi magari, mkazi wa Itebe katika mkoa wa Mara. Mwingine anaitwa Machela Mwita Mkono. Huyu ni ana umri wa miaka 36, pia ni mfanyabiashara na mkazi wa Kogete huko huko mkoa wa Mara. Mwingine anaitwa Marwa Rioba Matiko, miaka 38. Huyu ni dereva na mkazi wa Msati Highway mkoa wa Mara. Katika tukio hilo tunaendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine ambao walishiriki katika kutekeleza mauaji hayo. Sambamba na hilo, jeshi la polisi tumefanikiwa pia kulikamata gari hilo lenye namba za usajili T 851 ECU. Gari hiyo ambayo nimesema iliibiwa tumeweza pia kuikamata na ilikamatiwa katika mkoa wa Mara baada ya kutelekezwa na hao watuhumiwa baada ya kuwa tukio la mauaji limefanyika. Watuhumiwa wote niliowataja wanaendelea kuhojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika. Na wengine wote waliohusika na tukio hilo ambao bado hawajatiwa mbaroni, ufuatiliaji wa kina unaendelea kufanywa na wapelelezi wa jeshi la polisi wa mkoa wa Mwanza, lakini pia tukishirikiana na mikoa mingine. Chanzo cha tukio hili ni tamaa ya kujipatia mali. Nichukue nafasi hii kuhusiana na tukio hilo kutoa wito kwa madereva wanaotumia magari, kwa hasa magari ya kukodiwa haya, kuhakikisha kwamba wanajiridhisha na abiria wanaowabeba kabla ya kuanza safari. Lakini chukue nafasi pia kuwajulisha wananchi wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa taarifa ambazo zinasaidia kupatikana kwa watuhumiwa mbalimbali kwa matukio ya kihalifu. Watoe taarifa na sisi tutazifanyia kazi taarifa hizo Na zitakuwa na mafanikio kama ambavyo tumeweza kufanikiwa katika hili.